Bwana Yesu asifiwe sana. 8, unapokuwa sasa umetoka kwenye ule mpango wa Mungu juu ya maisha yako, shetani hukujia na ofa. Ndio yale ambayo nimeelezea hapa. Atakuja na ofa yake, atakuletea mtu, atakuletea kazi, atakuletea aina fulani ya maisha ambayo itakuja ili kama vile kukuondoa kwenye shida fulani ambayo uko nayo, bila wewe kutambua kwamba shetani huyo huyo ndiye aliyekuwa anafanya kazi ya kukutesa wewe, kwa sababu aliajiriwa na Mungu kwa ajili yako. Sasa anakuletea ofa kwa sababu hapa katikati kote umeshindwa kutambua na ukashindwa kutoka. Anakuletea ofa ya namna ya kuweza kuishi, lakini ukiwa mikononi mwake. Kwa hiyo atakuletea vitu vizuri, anaweza akakuletea mambo mazuri tu, kazi kama nilivyosema, lakini kazi ambayo haimpendezi Mungu. Atakuletea mume kama ni msichana, labda uliteseka huko ukafanya nini, atakuletea mume tajiri lakini ana mke wake, na mwisho utasema mimi bwana nitunze tena mke wake, mimi hata sina shida. Atakununulia nyumba, vitu vya namna hiyo. Lakini pale ni kwamba shetani amekupa hiyo ofa ili uendelee kukaa chini ya hemaya yake. Na kwa jinsi hiyo basi unageuka unakuwa mhalifu bila kufanya uhalifu, kwa sababu mpaka unapokubaliana sasa na ile ofa ya shetani ni kwamba umekubali kujiingiza mikononi mwake. Sasa kwenye ufalme wa Mungu unafanyika kuwa mhalifu, pamoja na kwamba hujatenda uhalifu, lakini wewe ni mhalifu mbele za Mungu. Na hapo unaendelea sasa kuaccumulate, yani zile dhambi zinaendelea kujaziana, kwa sababu baada ya hilo utatenda hili, baada ya hili utatenda hili, baada ya hili utatenda hili, lakini yote hayo yanakuwa hayampendezi Mungu. Na baada ya hapo unaanza kufika mahali pa kulazimika kufunika sasa zile dhambi. Maisha yako utaanza kuyafunika, mambo mabaya unayoyafanya utaanza kuyafunika. Kwa hiyo polepole utaanza kufunika vitu ambavyo vimekuwa exposed, yani ambavyo vilijifunua kwako. Kwa mfano, unapokuwa umeingia kwenye kuishi maisha mabaya, yale maisha mabaya ambayo unaoishi labda yakajulikana, yalipojulikana ukafika mahali pa kufanya dhambi nyingine ili kufunika ile ya kwanza. Yaani kwa mfano labda ukasema uongo kwa ajili ya kufunika. Labda unaenda na mtu ambaye anafanya biashara ambaye ni mbaya, na katika biashara hiyo watu wakaiona wakaijua. Kwa hiyo unalazimika kudanganya kwamba ile sio ya kwangu, labda ni ya ndugu yangu, sina nini na nini, yaani unafunika. Kwa hiyo unaingia kwenye dhambi kwa ajili ya kufunika dhambi ambayo tayari ilijifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo watu wengi waliookoka wanaishi nazo, kufunika dhambi. Dhambi imeleta majeraha kwenye maisha yako, na sasa unafunika ile dhambi ili kuendelea kuhalalisha yale majeraha kuendelea kukaa na wewe ama kuishi na wewe. Na hiyo ndio type ya wokovu ambayo tunaoishi nayo sasa hivi. Na ndio maana wokovu watu tulionao sasa hivi hauna ujasiri. Yaani sijui, lakini Mungu anisaidie kama wapo ni wachache. Hatuna mtu aliyeokoka sasa hivi ambaye ana ujasiri kabisa hata wa kukabiliana na shetani, kwa sababu anaogopa kutokana na yeye pia ana vitu vyake, ana vitu vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule ujasiri ambapo tunatakiwa kuwa nao sisi tuliookoka, hata kusema mbele za watu wenye dhambi. Kuna watu ambao wanapokuwa na watu ambao hawajaokoka wanaona aibu kuonyesha kwamba wameokoka. Lakini aina ya wokovu ambayo tulio nao sasa hivi ni wokovu wa kujificha. Na ni wokovu wa kujificha kwa sababu umejaa mashamsham mengi. Mimi nikisema wa kujificha kwa sababu unaweza ukasema umeokoka, lakini hutaweza kuonyesha wokovu wako. Kwa sababu kuonyesha wokovu wako ni pale ambapo utakuwa jasiri kukataa yale yanayostahili kukataliwa, ambapo wengi hawawezi kufanya hivyo. Wengi wamekuwa katika hali ya kujichanganya na kujimix. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa napoa ushuhuda, kuna vijana walienda kutoa huduma mahali Morogoro, wameokoka. Vijana mnaojifanya waimbaji, mnaimba, mkaenda kwenye mkutano kwenda kutoa huduma, kumbe walevi watupu, lakini wanasema wameokoka na wanaimba. Wakafika pale, kumbe wale watumishi sio watumishi, ni hao watumishi ambao nilikuwa nizungumza habari zao. Na siku hiyo kwenye mkutano huu kumbe walitakiwa watoe kafara. Sasa wakawa wanalenga kutolewa kafara ni wakina nani? Ni wale ambao wanaotumika nao. Sasa unafikiri atakayetolewa kafara nani kama sio wewe mwenye wokovu nusu nusu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale watu usiku wakawa wamepanga mpango wao, mmoja wao ambao walikuwa nao anaimba, lakini ni kama vile wanafahamiana.
Wakawa wamelala na vijana wengine pale. Sasa ndio siku hiyo wakawa wameambiwa kwamba lazima mmoja afe usiku. Wakawachukua wakaenda wakawakelisha, wakala, wakawapa pombe na wao wakanywa. Ndio maana nikasema kwamba kuna watu ambao hawawezi kutoa wokovu wao kwa uwazi, wakanywa pombe. Ndio wakasema hawa walevi hawa. Hao ndio wakawatoa kafara. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao hatuna hatia mbele za Mungu, kwa sababu wao wenyewe tayari washajitoa kafara. Kwa hiyo wakaingia ndani usiku kulala, wakaanza kuwapiga, yani waliwapiga, walikuwa wanawabamiza kwenye ukuta. Bahati mbaya sana walikuwa wamelala chumba cha pili, wakawa wanasikia ni tu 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 tu. Sasa wao wamenyeshwa pombe, wamelewa mpaka hawawezi hata kulia, hawawezi kupiga kelele. Zile tu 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 ndio zilikuwa zinasikika. Nasema na habari za watumishi wa Mungu na za watu waliookoka wanaomtumikia Mungu madhabahuni, lakini ambao wanaficha dhambi, wanatumia dhambi kuficha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakatolewa kafara. Sijui kwa kweli ile kesi iliishia wapi, lakini kuna ambao wengine walitoroka na wengine ikawa kama ilivyokuwa. Haya ni maisha ambayo tunayo leo hii katika wokovu. Lakini sisi kama wana wa Mungu twapashwa kuifunua dhambi, sio kuificha. Tunapaswa kutumia kweli ili kuifunua dhambi na sio kutumia dhambi ili kufunika dhambi. Haleluya. Sasa haya ndio maisha ambayo tunao. Ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, unaweza ukakaa tu hata kama vile labda wewe nikakuuliza, jamani mbona hii kitu iko hapa hivi, ukanidanganya. Sio maana kawaida. Tukaendelea. Likaja likatokea lingine kubwa, nikakuuliza ukafunika ile, ukatumia tena dhambi nyingine ya uongo kufunika ile dhambi ya kwanza. Lakini ni vitu ambavyo tunavisema katika vinywa vyetu, uongo mdogo mdogo ambao hatukuuzania. Ambapo saa nyingine pia si ajabu tangu asubuhi mpaka saa hii labda ulishasema uongo na kudanganya. Lakini uongo ambao kwetu sisi tunasema kwamba nimetumia hekima. Hakuna hekima ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hekima ya kimbingu haichanganywi na uongo. Huku ni kutumia dhambi kufunika dhambi. Haleluya. Ambayo tunapaswa kubadilika. Ya tisa. Sasa unapofika katika hatua hiyo, unakuwa sasa unajua kuna mapepo kuja kukutumia na kuenda. Lakini kuna kipindi kinafika ambapo katika mazoea ambayo uliyoyazoea wanakuingiza na kukuandikisha, unakuwa mmoja wao ufalme huu, ambao ndio sasa unakuwa unafika kwenye hatua hiyo ambapo unakamatwa kwa hiari yako, unajiandikisha kuwa wa ufalme huo. Sasa ukishajiandikisha kuwa ufalme huo, haijalishi wako watu wengi wameokoka, lakini bado wamejiandikisha kuwa wa ufalme wa shetani kulingana na yale matendo na mambo ambayo wanaoyafanya. Haleluya. Na unapofika mahali pa kujiandikisha kuwa katika ufalme huo, maana sijui nitaeleza kujiandikisha kwa namna gani ili muweze kunielewa. Unafika mahali wewe unaanza kuwa tool, chombo. Shetani ama ufalme wa shetani unaanza kukutumia wewe kuwaharibu watu wengine. Wako watu ambao wameokoka ambao ufalme wa shetani unawatumia kuharibu watu wengine. Unakaa ndani ya kanisa, wewe unatumika kusengenya, unatumika kuzusha, unatumika kusababisha ugomvi kati ya watu wawili, unatumika kufanya, yaani sasa wewe unakuwa chombo. Sasa unapokuwa umeshakuwa chombo, na maana wewe ni mtendakazi wao, kwa maana umeshakuandikisha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo ni kazi ama ni tabia ama ni hali ambazo tuko nazo katika makanisa yetu ya wokovu na tunaishi nayo kila siku kwenye wokovu, lakini tunasema tunaenda mbinguni. Kila siku watu wanakaa vikao vya kusutana na watu hawaongei katika wokovu, lakini watu wanasema naenda mbinguni. Sasa mbinguni, kama nilivyosema wiki ile iliyopita kwamba mbinguni sio mahali pa lele mama. Mbinguni ni mahali pa gharama kubwa sana kuingia kuliko tunavyofikiria sisi tunaosema tumeokoka. Kwa sababu qualification, kwa sifa ambazo tunastahili ili kuweza kuingia mbinguni, Mungu atusaidie tuweze kuzifikia, maana hatujazifikia. Hata mimi sijazifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo alisema bado anakaza mwendo. Ni kwamba unatakiwa uonekane kwamba unafanya juhudi za kuelekea kuingia wewe. Sasa tunapofika mahali tukajiona kwamba sasa kwa sababu tumeokoka ndio tumefika, ndio tunaingia mbinguni, tunapaswa kubadilisha mtazamo wetu wa kufikiri, tunapaswa kubadilisha mtazamo wetu wa wokovu, na tunapaswa kubadilisha mtazamo wetu kwa jinsi tunavyoona masuala ya kuingia mbinguni yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, tunapokuwa sasa mtu katikati yetu ameingia katika hatua hiyo, anapofanyika kuwa chombo sasa, anaanza kutumika. Kwa shetani anapotaka kushuka kwenye kanisa fulani, anajua nina watu wangu pale. Anajua tu akija pepo huyu ataingia kwa mtu.
Na akiingia kwako utazusha ama utafanya kile unachotakiwa kufanya. Hata kugombanisha ndoa za watu utafanya. Kwa sababu gani? Sasa zile unakuta sio wewe, ni roho ile sasa inakuwa imeingia ndani yako. Lakini unakuwa umeshakuwa registered kule kwa sababu wanakutambua kwenye ufalme wao kama mtendakazi wao. Wanapotaka kuingia kwenye mission wanajua watakutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana katika maisha yetu ya wokovu, hasa hasa katika haya majeraha yanayotokana na dhambi, kwa sababu dhambi moja tu inaweza kukufikisha hapa mahali ambapo tumefika ama tumeweza kuangalia. Kwa hiyo katika matatizo yote haya, katika mambo yote haya ambayo tumeweza kujifunza, tunaona kwamba kuna tatizo ambalo tunabaki kuwa nalo. Ndipo pale mtu anapofika mahali na kuona kwamba amefika. Lugha ya Kiswahili ya kusema kwamba nimefika, nimeokoka. Na tumejihesabia haki katika hilo kwamba nimeokoka, kwa hiyo mimi naenda mbinguni. It's true, tumeokoka tunaenda mbinguni, lakini tunapaswa kuwa katika hali ya kujichunguza na kujikagua kila iitwapo leo juu ya maisha yetu. Haleluya! Kwa sababu ulivyokuwa jana unaweza usiwe hivyo leo, na ulivyokuwa asubuhi unaweza usiwe hivyo mchana. Asubuhi unaweza kuwa ulikuwa mzuri, mchana tayari ukawa umeharibikiwa, ama asubuhi ukawa ulikuwa mbaya na mchana ukawa umebadilika. Kwa hiyo katika hali yoyote ile tunapaswa kuwa waangalifu katika maisha yetu ya kila iitwapo leo, ambapo shetani siku zote anatafuta ni namna gani atakaoweza kutushinda ili kuweza kutuingiza katika mtego, na hatimaye siku na saa tusiyodhani tukajikuta tumeingia kuzimu bila kujifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa uangalifu sana katika maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo katika hali hiyo maisha yetu yanapaswa kuwa katika mfumo wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema wewe katika mfumo wa kimbingu, nina maana kwamba dunia ione kama ilivyo, lakini usiwe sehemu yake. Unaweza usinielewe katika kusema hivyo. Iache iishi, iache iwepo kama ilipo, lakini usiwe sehemu ya mfumo wa kidunia, bali uwe sehemu ya mfumo wa kimungu, kwa maana kwamba uangalie kwamba Mungu anataka nini katika maisha yako wewe, ili sasa uishi na kutenda sawasawa na anachotaka Mungu kwako, na kwa maana hiyo utaweza kuishi katika mfumo wa kimungu. Tusimame. Kwa sababu unaweza ukakwepa dhambi za uzinzi, unaweza ukakwepa dhambi hizi ambazo tunazozitaja za kutenda, lakini ukajikuta kwa kushindwa kukaa katika mfumo wa kimungu ukajikuta umepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu labda niseme kitu kimoja, shetani haogopi mtu anayeomba. Haogopi. Haogopi mtu anayejua kuomba, wala haogopi mtu anayejua sana katika hali ya maombi ya kukaa muda mrefu. Anachokiogopa shetani, anamuogopa mtu anayejua haki ya Mungu katika maisha yake. Na haki ya Mungu katika maisha yetu ni ile ambayo sisi tunapoishi katika mapenzi. Tuna vitu ambavyo tumeviacha kuvifanya, ambavyo Mungu atusaidie tukiangalia Jumapili. Tumeviacha kuvifanya ambavyo kwa hivyo tutahesabiwa haki, ambayo tutakwenda kuviangalia Jumapili hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuingia kwenye utendaji wa kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuingia kwenye maombi mafupi, lakini tutaabudu kidogo ili tuweze kuingia kwenye maombi mafupi kwa ajili ya kumaliza somo letu hili.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa huko, na msifu Yesu kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana
4 mstari wa 25 anasema kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu, ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka na mzigo wake utatoka mabegani mwao. Tutakwenda kuomba, wewe utaomba juu yako chochote kile ambacho kimekamata maisha yako, ambacho kimekufungia nira wewe, ambacho kimetokana kwa watu, kimetokana na familia yako, kimetokana na watu wa nyumbani kwako, vizazi vya huko nyuma, kwa maana masuala ya ukoo, ya mila na desturi. Chochote kile ambacho kimekuzuilia wewe ama kinakuzuilia wewe kufika mahali ambapo Mungu amekukusudia kufika, kufika katika ile hatima yako, ama kufika katika kufikia ule mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Chochote kile ambacho kimeshikilia ama kimekushikilia wewe, kinachokusababishia uweze kushindwa, omba kiweze kuondoka. Tafuata kwanza maneno haya, alafu nitakuacha uombe mwenyewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako,
Bwana Yesu, niko mbele zako,
naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, naomba rehema kwa ajili ya wahenga vizazi vilivyopita.
naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, naomba rehema kwa ajili ya wahenga vizazi vilivyopita.
Bwana Yesu, nauliza rehema zako ukapate kuturehemu katika muunganiko wowote ambayo tuliojiungamanisha kupitia mababu na mababu,
Bwana Yesu, nauliza rehema zako ukapate kuturehemu katika muunganiko wowote ambao tuliojiungamanisha kupitia mababu na mababu,
tukahusishwa kama familia
tukahusishwa kama familia
kwa kutajwa majina.
kwa kutajwa majina.
Leo hii Bwana, naungama dhambi hiyo, naomba Bwana ukarehemu, ukarehemu maovu yote yaliyotendwa, ibada zote za sanamu walizofanya, hata tukashikamanishwa na miungu.
Leo naungama dhambi hii, naomba Bwana ukarehemu, ukarehemu yote yaliyotendwa, ibada zote za dhambi
Bwana Yesu, naomba ukaturehemu.
Bwana Yesu
Bwana Yesu, naomba katika ule mti wa ukoo ulioshikamanishwa na kuzimu, Bwana Yesu, naomba kwa mkono wako ukapate kung'oa mzizi huu, ukatutoe huko salama, ukatuhifadhi katika mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ukatuhifadhi katika mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nira yoyote ambayo shetani amenifungia kupitia maombi yaliyofanywa na familia tangu kizazi cha kwanza hadi hichi cha leo ambacho mimi ni mtoto.
Bwana Yesu, niko mbele zako bila yote.
Bwana Yesu, naomba ukarehemu na ukanifungue kutoka kwenye nira hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako. Naomba Bwana neema yako iwe pamoja nami saa hii na wakati huu, kwa utukufu wako ukanifunike kwa mbawa zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu ingia kwenye maombi sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninasimama kinyume na kila mamlaka ile mwovu adui shetani. Navunja kila aina ya uharibifu ambao ulitengenezwa kupitia ibada zozote zilizofanywa na wazee waliofanya, wahenga waliopita, hata nikafikiwa mimi na uzao wangu. Bwana Yesu, nasimama kuvunja, kubomoa kila mzizi ambao uliojengwa katika maisha yangu kupitia ibada zilizofanywa za mizimu katika familia yetu, katika ukoo wetu wa kina Limo, katika ukoo wa kina Sei, katika ukoo wa kina Maufi, katika ukoo wote ambao Bwana unahusika nao na watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nang'oa hiyo mizizi yote, pandikizi lolote ambalo tumepandwa kwa ajili ya maisha yetu ili kuunganishwa na kizazi cha uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nabomoa, nabomoa, nabomoa ule ukuta uliojengwa Kwa ajili ya kutushikanisha ili kuweza kutusimamisha katika uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasimama kinyume na kila mamlaka ya kuzimu, kila mamlaka ya kuzimu aliyeshika funguo za maisha yangu, aliyekabidhiwa funguo za maisha yangu kwa ajili ya kunishikilia mimi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kunyang'anya funguo hizo. Natuma malaika. Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Chukue funguo hizo na kuzirudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kuzirudisha kwa kuirudisha maisha yangu mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa na wakati huu nabomoa kila mamlaka ya kuzimu inayojihudhurisha katika maisha yangu kupitia mitambiko, kupitia mila ya desturi, kupitia nira yoyote niliyofungwa nayo katika maisha yangu ya maisha ambayo niliishi katika kutenda dhambi, katika maisha yangu ambayo niliyoishi kwa kuungamanishwa kifamilia, katika maisha yangu niliyoishi katika kuolewa kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika maisha yangu niliyoishi katika biashara nilizofanya, mahali popote nilipofungiwa nira na kuzimu, katika hali yoyote ile, leo hii naifungua nira hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naifungua nira hiyo mahali popote iliponishikilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia ufahamu wangu, achilia maisha yangu, achilia fedha zangu, achia ustawi wangu, achia utajiri wangu, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ulichoshika cha kwangu Ibilisi kiachilie kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakunyang'anya hatima yangu, ninakunyang'anya maisha yangu, nakunyang'anya mali zangu, nakunyang'anya utajiri wangu, nakunyang'anya maisha yangu na utele wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, najiweka wakfu mikononi mwako. Bwana Yesu, naomba kile ambacho kilikuwa ni mpango wako juu ya maisha yangu kikatimilike kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa, kila mlango uliokuwa umefungika juu ya maisha yao kwa ajili ya masuala ya ukoo, kwa ajili ya maisha yao wao wenyewe katika kujichafua na kujiharibu. Bwana Yesu, nawasogeza mikononi mwako. Naomba Bwana ukawashike kwa mkono wako na waondoa sasa kutoka kwenye mikono ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, nawasogeza kwenye mikono yako sasa, kwenye madhabahu yako sasa, kwenye rehema zako, kwenye neema yako Bwana Yesu, kwenye ustawi wako. Mungu ukapate kukutana na kila mmoja mahali popote tulipofungika. Bwana, naomba ukatufungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, naachilia uwezo wako, naachilia mamlaka yako yakashuke juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa Bwana umetenda kwa utukufu wako Baba. Najiweka wakfu mikononi mwako sasa, nikikabidhi na kila mmoja chini ya ulinzi wako mtakatifu, chini ya uwezo wako, chini ya mamlaka yako, chini ya mkono wako Bwana, ukaguse kila mmoja Bwana. Naomba ukatende katika maisha yao, katika uhitaji wa maisha yao Baba, naomba ukakutane na haja za mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali popote palipofungika katika maisha yao Baba ukafungue. Mahali popote palipoparuzika katika maisha yao Baba, naomba ukatengeneze, ukasawazishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, nakushukuru kwa kweli mwema. Asante kwa kweli mwaminifu. Asante kwa kuwa unakwenda kutenda kwa utukufu wako Baba. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiyafunika maombi haya kwa damu yako takatifu, kwa uwezo wako na mamlaka yako Baba, naomba ukatende kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth napomkabidhi kila mmoja mikononi mwako Baba, naomba ukakutane na haja kila mmoja kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amina. Haleluya.
Mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, mtakatifu,